Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora. Naam. Leo niko hapa kukujuza story ambayo imekuwa ikitrendi kwa muda mrefu sana, na huenda umewahi kuisikia ama hujawahi kusikia, lakini tulia hapo hapo nikujuze. Kama bado haujasubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na kila habari itakayokuja. Kama tayari, sasa basi tunaweza kuendelea. Story kubwa ambayo imekuwa ikitrendi sana katika bara la Afrika ni story ya kuhusu aliyekuwa rais wa South Africa, ndugu Nelson Mandela. Inasemekana kwamba huyu Mandela aliyeiongoza South Africa alikuwa ni feki na pia alitengenezwa na makaburu. Inasemekana kwamba makaburu walimuua Mandela halisi halafu wakamtengeneza wa kwao ili awe kibaraka wao hapo South Africa. Pia watu wanajiuliza kwamba iweje Mandela aliyefungwa miaka 27 jela alafu akatoka na kuwasamehe mabeberu? Limekuwa ni swali ambalo wakijiuliza watu wengi barani Afrika. Pia inasemekana kwamba wazungu huwa hawapendi viongozi wa Afrika wenye misimamo, mfano kama hawakumpenda Mugabe, Muammar Gaddafi na kadhalika, lakini walimpenda Mandela na wanamsifu Mandela kama kiongozi bora Afrika. Wanampa sifa hata ambazo hazipaswi kupewa. Habari zinasema kwamba Mandela halisi aliuawa tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 1985 akiwa na miaka 67 tu. Ndiyo maana South Africa kuna sherehe inaitwa dakika 67 za Mandela. Baada ya hapo makaburu akamtengeneza Mandela wao. Mandela alipoingia jela alikuwa na kidoti upande wa kulia wa pua, lakini alipotoka alikuwa na kidoti upande wa kushoto kama unavyoona hapo kwenye picha. Baada ya Mandela kutoka jela, aliyekuwa mke wake Winnie Mandela hakutaka kuendelea kuwa kimapenzi na anayesemekana kuwa ni Mandela feki, maana mchongo mzima aliujua. Kwa hiyo ikatengenezwa zengwe kimakubaliano kwamba amechepuka, alafu Mandela akapata hasira na kumpa talaka. Mandela halisi alifungwa jela baada ya kutaka kuingiza askari msituni ili kupambana na kuwaondoa makaburu South Africa. Hapo ndipo makaburu wakamdaka na kumfunga. Yaani ni kwamba ipo hivi. Lengo la Mandela lilikuwa ni kumuondoa kwa mtutu mkaburu atoke South Africa na arudi kwao. Lakini huyu anayesemekana ni Mandela feki alivyotoka jela akaja na sera zingine za amani na kupinga ubaguzi kwamba watu weusi wasiwabague makaburu na makaburu wasiwabague watu weusi. Baada ya hapo wazungu wakamkabidhi tuzo ya amani na akapewa urais wa South Africa. Wazungu wakampa sifa duniani kuwa ni kiongozi bora wa Afrika, na mpaka leo huyu aliyekuwa Mandela kibaraka wao duniani kote anatambulika kama mkombozi wa Afrika. Jiulize, Mandela alikuwa kiongozi bora Afrika kwa lipi? Kwa kuipatia uhuru South Africa au kisa kukaa jela kwa kile wanachodai ni miaka 27? Je, Nyerere amezisaidia nchi zaidi ya 10 kupata uhuru, lakini haheshimiki. Lakini Mandela wao feki anaheshimika. Kisa kuhubiri wazungu kutokubaguliwa wakija Afrika, lakini sisi tukienda kwao tunabaguliwa. Inasemekana kwamba huyu Mandela feki jina lake halisi ni Gibson Makanda. Kumbuka, Hata Malawi ilitokea hiyo kwa Kamuzu Banda kwenda Ulaya na kurudi akiwa feki. Wazazi wake walikataa kata kata kwamba aliyerudi sio Kamuzu mtoto wao, maana Kamuzu alienda Ulaya kidole gumba kimoja hakuwa nacho, lakini aliporudi kidole gumba kilikuwepo. Ndipo wazazi wake walipomkataa na ndipo walipotishiwa kuuawa na wakaendelea kukaa kimya. Ukumbuke kwamba Afrika Kusini huwa wanaadhimisha miaka 67 kila mwaka, wakimaanisha kwamba Mandela wao alikufa akiwa na miaka 67 na huyu feki hawamtambui kabisa. Naam, basi ukiwa kama mmoja wa wanafamilia wetu, weka komenti yako, unaonaje hili swala? Je, ni Mandela sahihi au sio sahihi?